الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأكارم، Katika darsa ya tafsir ya wiki iliyopita tulikuwa na tafsiri ya aya ya 44 katika surati al-Baqara. Neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamuruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Tukazungumza maneno ya tafsir kupitia kwa vitabu vya wanazuoni wa tafsir yanayofafanua maana na madhumuni na mafunzo na ahkam yaliyomo katika aya hii ya Surat al-Baqara. Kumaliza maneno hayo, tunaweza kusongea mbele leo bimashiati al-Maula azza wa jal katika tafsiri ya aya inayofuata ambayo ni aya tarakimu 45 ya Surat al-Baqara. Isipokuwa kama kuna mtu katika ndugu zangu ambao walikuwa na sisi katika darsa hiyo na kuna baadhi ya masala pengine labda yamemtatiza angependa kuuliza, kwa hivyo tunataraji insha Allah taala lau tutakuwa na wasaa mwisho darasa ya leo tunaweza kutoa sehemu ya wakati kuuliza baadhi ya maswali, Mungu akituwezesha insha Allah. Aya ya 45 ya Surat al-Baqara anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Hizi ni aya 45 na 46 katika Surat al-Baqara. Palipo na uwezo na majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kuzungumzia aya hizi mbili zote kwa pamoja, kwa sababu maana yake yameshikana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasta'inu bis-sabri was-salah. Hii wao ni wao atifa, kama zile wao zilizopita kabla ya aya hii, ni wao atifa. Kwa hivyo yale ambayo yamezungumzwa nyuma yanaunganishwa kimaana na haya ambayo yanatajwa sasa hivi. Halafu inaingia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasta'inu. Ista'inu ni fi'lu amr ambayo inatokamana na masdar isti'ana. Isti'ana ni masdar, maana yake ni talabul aun. Katika lugha ya nahau wanasema wanazuoni wa lugha, fi'li yoyote ikiingia alif na sin na ta, hizi herufi tatu zinaitwa ahruf zaida, herufi za ziada. Zinapoingia katika fi'il inajulisha kutaka kitu au kuomba kitu. Ghafara ni kusamehe au amesamehe. Ikiingia alif na sin na ta, maana yake ni kuomba msamaha, istaghfara. Na fi'li zingine zote huwa ukiweka alif na sin na ta, maana yake ni kuomba kitu. Kwa hivyo aana maana yake ni amesaidia. Tukiweka alif sin na ta inakuwa isti'ana, maana yake ameomba msaada.
Kwa hivyo asli ya fi'il ista'inu inatokamana na masdar, chimbuko la isti'ana, ambayo maana yake ni talabu al-aun. Halafu maneno haya ni muhimu ya ikhwan kuyafafanua, kwa sababu kuna mambo muhimu sana hapa katika tamko hili la wasta'inu ambalo limeshikamana na somo la tauhid au somo la aqida. Kwa hivyo kabla tujasongea mbele, ni muhimu maneno haya kuyafahamu kwa mtazamo wa aqida ya Muislamu. Na ndio hapa wanaposema wanazuoni walisti'anatu ala thalathati anwa', na isti'ana katika ilmu ya aqida na tauhid inagawanyika aina tatu. Isti'ana katika elimu ya sheria na elimu ya aqida ni aina tatu. Sikizeni hizi aina za isti'ana ili mpate kuelewa maneno haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayazungumzia. Na kabla hatujataja hizi aina ya isti'ana, kwanza turudi hapa katika tamko la wasta'inu, kwa sababu kuna ikhtilaf ndogo ya wanazuoni wa tafsir kuhusiana na tamko hili, wanaambiwa nani? Al-mukhatab au al-mukhatabun. Hili tamko la wasta'inu wanaambiwa nani? Rai ya kwanza ya wanazuoni wa tafsir wakasema wasta'inu wanaambiwa al-ahbar, ulama al-yahud, ulama ahli al-kitab, wale wanazuoni wa mayahudi wanaambiwa maneno haya wasta'inu bisabri was-salah. Kauli ya pili wanasema wasta'inu ni khitab ambayo wanaambiwa waumini wote. Na kwa kauli ya kwanza ndio kauli ambayo wameichagua wanazuoni kama vile Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala pamoja na mwanachuoni Fakhruddin ar-Razi katika tafsiri yake. Na kauli ya pili vile vile imechaguliwa na baadhi ya wanazuoni kama vile Ibn Kathir na wengineo. Halafu mwanachuoni Ibn Kathir akayaweka maneno haya kwa njia nzuri. Anasema dhahirul khitab lilyahud, dhahiri ya khitabu hii wasta'inu inaelekea kwa mayahudi, nadharan lisiyaqi alayat, kutokamana na ule utunzi wa hizi aya vile zinavyokwenda, kwa sababu tangu kutoka kule nyuma ni aya ambazo wanaambiwa mayahudi ya bani Israil, alafu zikaja aya, zikaja aya mpaka atamuruna an-nasa bilbirri, wanaambiwa mayahudi bado mpaka hapa wasta'inu bisabri wasala, inakuwa siyaq ni hiyo hiyo ya kuambiwa mayahudi. Kwa hivyo dhahiri ya aya hizi ni khitab zinazokwenda kwa mayahudi. Halafu anasema mwanachuoni Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, wala yuqsadu bidhalika alyahud ala wajhi at-takhsis, lakini haimaanishi kwamba waliokusudiwa hapa ni mayahudi makhsus peke yao. Anakusudia kwamba aya hii ni amma, inaingia kwa kila mtu. Kwa hivyo kama ambavyo wanaambiwa mayahudi na vile vile waumini wanaambiwa maneno hayo. Na ushahidi wa maneno haya utayaona katika sura al-Baqara ukienda mbele aya 153. Hii ni aya ya 45. Katika hii sura al-Baqara aya 153 Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa anawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wasala. Yale yale ambayo wameambiwa Mayahudi, kuonesha kwamba khitab hii haikuwahusu Mayahudi peke yao, pamoja na kwamba siyaq au dhahiri ya siyaq inakwenda kwa Mayahudi. Kwa hiyo ufahamu huu ni muhimu ambao ameutaja mwanachuoni Ibn Kathir, ili tusidhanie kwamba khitab hii ni mahsus kwa Mayahudi peke yao. Turudi katika anwa za isti'ana, aina za isti'ana au aina za kuomba msaada. Wanasema wanazuoni walisti'anatu thalathatu anwa'in, na isti'ana ni aina tatu. Aina ya kwanza ya isti'ana, alisti'anatu billah. Alisti'anatu billah ni kuomba msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya kwanza na ndiyo kubwa katika aina zote za kuomba msaada. Ya kwanza ni hii, alisti'anatu billahi azza wa jalla. Nini maana ya isti'anatu billahi azza wa jalla? Tafsiri yake hii, maana ya isti'ana billah Tafsiri yake anaifasiri mwanachuoni Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake anasema maana ya isti'ana billah hiya al-i'timadu billahi azza wa jalla fi jalb al-masalih wa daf'i al-madar ma'a thiqati bihi fi tahsil dhalik. Hii ndio taarifu ya isti'ana billah. Muhimu sana uijue, uifahamu na uhifadhi. Kwa hivyo aina ya kwanza ya isti'ana ni isti'ana biman? Billahi azza wa jalla. Ma maana al-isti'ana billah? Maana ya isti'ana billah hiya al-i'timadu ala Allah azza wa jalla fi jalbi al-masalih wa daf'i al-madar ma'a thiqati bihi fi tahsil dhalik. Hii taarifu muhimu ametaja huyu mwanachuoni katika tafsiri yake, tafsir Sheikh Saadi rahimahullah. Maana ya kuomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala fi jalbi almasalih, katika kule mwanadamu kupata maslahi yake, wa daf'i almadar, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala vile vile katika kujikinga na mambo yanayomdhuru au mambo ambayo yanaweza kumdhuru. Halafu kuna jambo muhimu anasema ma'a thiqati bihi, pamoja na kule mwanadamu kuwa na imani, kuwa na yaqeen, thiqa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayeleta masalih na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayeondoa madhara. Kwa hivyo kuna mambo mawili katika akida hii na katika mlango huu wa iman, kuna mambo mawili au misingi miwili muhimu. Msingi wa kwanza al-i'timadu billah fi hadhain al-amrayn, na msingi wa pili athiqa fi Allah azza wa jalla almutaalliqa bihadhain al-amrayn. Kwa hivyo kule kujiegemeza kwa Allah peke yake haitoshi, lazima uwe na imani. Kwa mfano mwanadamu anajua au anajiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kujipatia riziki yake. Huu ni msingi wa kwanza. Hauwezi kukamilika mpaka uje msingi wa pili, thiqa. Uwe na iman, uwe na thiqa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yajlibu laka rizq, yeye ndiye anayekuletea riziki. Na huu ni mtihani mkubwa, kwa sababu wako baadhi ya watu wanaojua au wanaokuwa na imani au wanaodhania au wanaosema kwamba mimi najitegemeza kwa Allah katika riziki yangu, lakini ukitokea iman au ukitokea mtihani wa riziki, thiqa, trust juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeye ndiye Ar-Razzaq, inaanguka. Inaanguka moja kwa moja. Muislamu ana hoteli, anaambiwa al-qawlu rajih, kauli inayotegemeka kwa wanazuoni wa sheria ni kwamba Muislamu haruhusiwi kufanya kazi ya hoteli mwezi wa Ramadhani mchana. Sasa ukija ukimwambia Muislamu maneno haya, atakwambia mimi nitakula wapi? Mimi hapa ndio kitega riziki yangu iko hapa katika hii hoteli ile, mimi kuuza vyakula, watu wanakuja kula. Halafu asema mimi siwauzie Waislamu. Yani anasema kama ambaye yule anayekuja huyo yomuuliza jina, alafu amwambia apige shahada. Sasa akishindwa kupiga shahada na jina lake si Muislamu, ndio ampe chakula. Ndio maana yake maneno haya. Sababu hakuna njia nyingine ya kujua nani Muislamu na nani si Muislamu. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, nani aliyekuambia kwamba unaruhusiwa kumpa asiyekuwa Muislamu chakula mchana wa Ramadhani? Kwa hivyo thika hakuna juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule anayefanya kazi ya haram aambiwa hii kazi ni ya haram, badala ya kusema tubtu ila Allah azza wa jalla sam'an wa ta'a, inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Kush خلاص انتهى. La, anasema la, sasa mimi nikiacha kazi na watoto na nyumba, nina mbili, nina hili, nina wewe, ni thika billahi azza wa jalla, habari haijapatikana. Kufanya mambo muhimu ya ikhwan, mambo ya aqida, mambo ya msingi makubwa kabisa. Kwa Kwa hivyo tafsiri ya isti'ana billah anasema, rudia Ibrahim, ma maana al-isti'ana billah? Hiya al-i'timad billah azza wa jalla fi jalb al-masalih wa daf'i al-madar ma'a الثقة به في تحصيل ذلك, مع الثقة به في تحصيل ذلك. Hifadhi hiyo usisahau. Wiki ijayo inshallah pia nitakuuliza. Tayeb, dalil ya hii نوع, aina hii ya isti'ana, dalili yake katika Qur'an tusikilize. Qawluhu ta'ala, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Fatiha. Sura al-Fatiha sura adhim ya ikhwan. Tafsiri hapa tulipoanza silsila hii ya tafsir, tumeanza na sura al-Fatiha, tumeona uzito wa sura al-Fatiha. Ndani ya sura al-Fatiha kuna hii aya ambayo tuisoma kila siku ala aqalli taqdir mara 17, ala aqalli taqdir tunaisoma, tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni isti'ana billahi azza wa jalla. Wewe peke yako tunakuabudu, na kutoka kwako wewe peke yako Allah subhanahu wa ta'ala tunakuomba msaada. Taqdim الضمير المنفصل في مكان التأخير يدل على الاختصاص. Wanazuoni wa balagha wanasema asli ya aya hii ilikuwa ni iwe nasta'inu iyyak katika mfumo wa kilugha ya Kiarabu, kwa sababu kwanza inakuja fi'il halafu inakuja ile maf'ul au pamoja au inakuja dhamir al-maf'ul. Lakini katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza adh-dhamir al-maf'ul, na maana yake kufanya hivyo maana yake ni ikhtisas, kuonesha kwamba hakuna anayestahiki kupewa mambo hayo mawili isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Al-ibada la tastahiqu illa billah, wa hadha an-naw' min al-isti'ana la yastahiqu hadha an-naw' illa lillahi azza wa jalla. Dalili ya pili, aya katika sura al-A'raf, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala Musa liqaumihi ista'inu biman billahi wasbiru. Hii ni isti'ana billahi azza wa jalla. Musa vile vile kuna wakati aliwaambia watu wake wakati wa shida, na wakati watu wake walipo vamiwa na balaa za Firauni na mitihani ya Firauni na watu wake, Musa alayhi salam akawaambia watu wake ista'inu billahi wasbiru. Wakati wa shida ilikuwa imechacha, Musa akawaambia ista'inu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na musubiri. Mola ataleta faraj, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta njia na ataleta nusra yake kwa nusuru nyinyi banu Israil. Na naam, ilikuja kama alivyowaambia Musa alayhi salam. الدليل الثالث من السنة ما رواه مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Hii ni dalili ya tatu ya kuonesha kwamba kuna aina ya isti'ana ambayo inaitwa al-isti'ana billah. Mtume alayhi salatu wasalam anasema al-mu'minu al-qawi, muislamu aliye na nguvu, khairun, huyo ni bora, wa ahabbu ila Allah, na anapendekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min al-mu'min ad-dha'if, kuliko yule muislamu dhaifu mnyonge. Wa fi kulli khair, lakini katika wote wawili wana khairi ndani yao. Yule ambaye ni qawi ana khairi ndani yake, na yule ambaye ni dhaif vile vile ana khairi ndani yake, sababu ana iman, wal iman kulluhu khair. Kisha anasema Mtume alayhi salatu wasalam, ihris ala ma yanfa'uk. Muislamu, Mtume alayhi salatu wasalam yuwamuhimiza saa zote afanye pupa, atafute yale mambo ambayo yanamnufaisha saa zote. Ayuha almuslim, ihris ala ma yanfa'uk, fanya bidii kuyatafuta yale yanayokufaa, yale yaliyo na faida na wewe. Kwa hivyo kile unachokifanya katika maisha yako, ayuha almuslim, ayuha shab alkarim, ayuha alakh almubarak, kile unachokifanya ipime katika mizani ya maneno haya ya Mtume. Angalia haya mimi nayoyafanya yanaingia katika mizani ya Mtume, ihris ala ma yanfa'uk au la. Angalia Kile unachokifanya katika maisha yako tangu ukiamka asubuhi mpaka jioni, masaa 12 hayo yamepita, halafu ingie magharibi, kisha ingie isha, una masaa mengine 4 au 5 au masaa 6 kabla hujalala. Na sasa hivi vile mashule yamefungwa, kuna vijana wengine wa Kiislamu huwa wanakesha mpaka alfajiri, pengine wanasoma Qur'an au qiyamul layl, Allahu a'lam. Kwa hivyo unajiuliza, mimi haya ninayoyafanya, hal yaqa fi qawlihi alayhi salatu wasalam ihris ala ma yanfa'uk? Tuna vijana wa Kiislamu leo tangu asubuhi mpaka usiku yuko katika mitandao, aingia hapa, atoke hapa, atoke hapa, ingia hapa, atoke hapa, ingia hapa. Hal hadha yanfa'uk fi dunya? La. Hal hadha yanfa'uk fi al-akhirah? La. Watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hivyo mizani hii Mtume alayhi salatu wasalam anatupa sisi Waislamu tukitaka tuwe miongoni mwa waliofaulu, hasa vijana leo. Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia ihris ala ma yanfa'uk, saa zote fanya bidii utafute kile kinachokufaa. Angalia yale unayoyafanya, isal nafsak hal fihi manfa'a li fi dunya wal akhirah? Idha kana aljawab na'am istamir alayhi. Hakuna manufaa, idribhu 'ard al-ha'it, tupile mbali mambo ambayo hayakufai fi dunya wala fi al-akhirah. Kisha yakulu nabii sallallahu alayhi wasallam ihris ala ma yanfa'uk, thumma qala wasta'in billah, na utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni an-naw' al-awwal. Kwa hivyo aina ya kwanza isti'ana ya ikhwan, al-isti'anatu billah, ni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mambo yako masalih unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi jalbi al-masalih wa fi daf'i al-madar. Kwa hivyo isti'ana talabu al-aun, inarudi kwa Allah, nau ya kwanza. Istighatha, muislamu pale anapoingia katika wakati wa shida anataka ghauth. Ghauth ni mwanadamu anapoomba msaada wakati anapokuwa katika hali ya shida na hali ya dhiki, anaomba ghauth na madad. Istighatha inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isti'adha ni mwanadamu kujikinga na mambo ya madhara na mambo ambayo yanaweza kumsababishia madhara ya aina moja au nyingine. Vile vile hii isti'adha anaomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo matatu haya yote yanazunguka katika isti'ana. Isti'ana ndani yake inaingia istighatha, na isti'ana vile vile ndani yake inaingia isti'adha. Isti'adha ni kuomba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Hii ni aina ya kwanza. Tuangalie umuhimu wa isti'ana billahi azza wa jalla. Umuhimu wake ya ikhwan, kabla tujaja katika aina ya pili na aina ya tatu. Anayafafanua maneno haya mwanachuoni mkubwa, jina lake anaitwa Al-Allama Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, katika kitabu chake mashhur kinaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam. Anasema huyu mwanachuoni katika kufafanua na kueleza umuhimu na uzito na sharaf na manzila ya isti'ana billahi azza wa jalla, anasema wa amma al-isti'anatu billahi azza wa jalla, na ama kule muislamu au mja kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma al-isti'anatu billahi azza wa jalla fa taqtadhi, hii isti'ana inapelekea kwa muislamu an yatluba jalba al-masalih wa daf'a al-madar min Allah azza wa jalla. Muislamu anaomba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye amletee yale mambo yake ya maslaha, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake amuondolee mambo ya madhara. Wala mu'ina fi masalihi dinihi wa dunyah illa Allah azza wa jalla. Na hakuna, Ibn Rajab anasema, na hakuna yoyote anayeweza kumsaidia mja katika kumletea mambo yake ya duniani, maslaha yake ya kidunia, na kumuondolea madhara ya duniani na akhira, fi dinihi wa dunyah illa Allah azza wa jalla, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine. Qul in ijtama'at al-um in ijtama'at la laysa ijtama'at al-ins wal jinn, in ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uk illa bi shay'in qad katabahu Allah lak Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Umma wote, watu wote ulimwenguni lao watakusanyika ili wajaribu kukupa wewe manufaa au wakunufaishe kwa njia yoyote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameliandika. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Na lau umma ulimwengu mzima lau utakusanyika na majeshi yake na watu wake na mambo yake yote ili wapate kukudhuru ayuha al-insan, hawawezi kukudhuru isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ashaandika kwamba wewe utadhurika. Ikiwa hakuandika hakuna atakayekudhuru. Hii ndio aqida ya mu'min. Kwa hivyo anasema Ibn Rajab rahimahullah, wala mu'ina lahu fi masalihi dinihi wa dunyah illa Allah azza wa jalla. Faman a'anahu Allah, anaendelea kusema faman a'anahu Allah, kwa hivyo yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia, fahuwa almu'an, yeye ndiye anayesaidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala au atakuwa chini ya usaidizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman khadhalahu Allah, na yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtupa na atakuwa hana thamani mbele yake, fahuwa almakhdhul, huyo ndiye aliyetupa, hana thamani na hana cheo chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametwezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalil. Sikiza haya maneno ikhwan, maneno muhimu mazito sana mwanachuoni huyu Ibn Rajab anayaweka wazi ili tupate kuyafahamu. Anasema faman a'anahu Allah fahuwa almu'an wa man khadhalahu wal iyad billah fahuwa almakhdhul. Kwa hivyo katika ulimwengu huu kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao yu'inuhu Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote amsaidia. Hadha al-insan huwa al-mu'an. Omba Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe akujalie katika fungu la hawa ambao anasema fahuwa al-mu'an. Saa zote Allah anakusaidia mambo yako. Saa zote Allah Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa katika dhiki Allah yuko na wewe. Unapokuwa katika msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pale katika msaada, anakupa msaada wake. Fahuwa al-mu'an. Waman khadhalahu Allah wal iyad billah fahuwa al-makhdhul. Na kuna aina nyingine ya watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatweza, hawasaidii kabisa, hawapi msaada wa aina yote, fayabqa dhalilan makhdhula, anabakia dhalili, anabakia ametwezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila akitaka msaada hamna, na saa zote yuko katika balaa, saa zote yuko katika dhiki na katika tabu. Anasema wa hadha, na haya maneno huwa maana qawli al-abd, ndio maana ya mkule mja anaposema la haula wala quwwata illa billah. Haya maneno aliyoyataja mwanachuoni huyu Ibn Rajab anasema ndio maana ya pale mja anaposema la haula wala quwwata illa billah. Fa innal ma'na, kwani maana ya maneno haya ni kama hivi ifuatavyo: ay la tahawula lil'abdi min halin ila halin wala quwwata lahu illa billahi azza wa jalla. Kwani maana maneno haya la haula wala quwwata illa billah, anayafafanua anasema maana yake ni la tahawula lil'abdi min halin ila hal. Mwanadamu mja hawezi kubadilika kutoka kwenye hali moja akaingia katika hali nyingine isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Leo uko katika hali ya dhiki, nani anayeweza kukutoa katika hali ya dhiki akakutia katika hali ya faraja? Man? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahun ma'a Allah. Hakuna mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mwingine kwa katika hali ya faraja na hali ya wusa na hali ya raha na hali ya kufunguliwa na ya ufalme na hali ya nguvu. Al-yawm fi izza, ghadan intahat al-izza, dhalil. Leo asubuhi ameamka ni kiongozi, kesho au amelala akipambazukiwa asubuhi ya kesho ni mwanadamu wa kawaida. Na huyu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, akipambazukiwa kesho ni kiongozi. Leo maskini huna kitu, kesho unacho. Leo una raha, kesho amka walia, uko katika hali ya huzuni.
Muqallibul ahwal. Kwa hivyo anasema la tahawula lil'abdi min halin ila hal wala quwwata lahu ala dhalika illa billah. Wala hana nguvu mwanadamu ya kufanya mabadiliko ya aina yote katika maisha yake isipokuwa kwa uwezo wa man? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fahiya kalima adhima, anasema Ibn Rajab. Kwa hivyo tamko hili ni tamko kubwa, tamko la kusema la haula wala quwwata illa billah. Wa hiya kanzun min kunuzil janna, na vile vile hii la haula wala quwwata illa billah ni miongoni mwa hazina au ni hazina miongoni mwa zile hazina zilizoko katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fal'abdu muhtajun ila isti'anati Allah azza wa jalla au al-isti'anati billahi subhanahu. Kwa hivyo mja anahitajia kujiegemeza na anahitajia msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, fi fi'li al-ma'murat, thaniyan tarki al-mahdhurat, thalithan as-sabr 'ala al-maqdurat. Kwa hivyo mja anahitajia msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, fi'li al-ma'murat, katika kutekeleza yale uliyoamrishwa kutekeleza. Thaniyan tark al-mahdhurat, kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na amekukataza uyawache. Thalithan as-sabri ala al-maqdurat, katika kusubiri juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria. Yote haya mambo matatu unahitajia isti'ana billahi azza wa jalla. Yote haya mambo matatu mpaka swala. Swala ni ma'mur min al-ma'murat. Ili upate kusali unahitajia isti'ana billahi azza wa jalla. Ndio maana wasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qurinat al-ibada bimadha? Bil-isti'anati billahi azza wa jalla. لأن العبادة ما يمكن أن تحصل إلا بالاستعانة بالله عز وجل. Unataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe upate kumwabudu. Bila hivyo ibada yenyewe huwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fi fi'li al-ma'murat, kutekeleza yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki al-mahdhurat, na kuacha yale aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu wakati mwingine ana dhambi ambalo kuna baadhi ya madhambi yanaitwa madhambi sugu. Madhambi yanaitwa madhambi sugu ambayo mwanadamu anakuwa na uzito kuyawacha. Kijana, mtu mzima, mwanamume, mwanamke, mzee, utamkuta paka amekuwa pengine mtu mkongwe, lakini kosa na kuna dhambi ambalo lile lile hawezi kuliwacha kabisa. Wal iyadhu billah. Pengine inaweza kuwa ni kusema urongo. Kila kijaribu hivi kuachana na urongo hawezi. Asema urongo usiku na mchana, hawezi kabisa. Kwa hivyo usiseme mimi nishajaliwa au mimi hivi ndivyo nilivyo jamani, siwezi kubadilika kabisa, mimi siwezi kuishi bila kusema urongo, mpaka niseme urongo. La, ista'in billah, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee na utaona. Bora utekeleze yale mambo mawili, al-i'timad billahi azza wa jalla subhanahu wa athiqa, ujiegemeze kwa Allah na uwe na thiqa na yaqeen kwamba Allah atakuondolea dhambi la aina yoyote, kosa la aina yoyote. Ukirudi ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe kuliwacha, utaliwacha yaqinan, kwa yaqini kabisa. Na wale ambao wamejaribu mambo haya wanajua kwamba mambo haya ni ukweli, haina shaka ndani yake kabisa. Rudi kwa Allah kwa yaqini na kwa moyo wako wote, muombe Allah akuondolee na utaona mambo ya namna atakavyobadilika. Hakuna dhambi sugu, ni wewe kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala uone natija yake. Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu na atakupa yale ambayo umeomba kwa namna gani. Thalithan, as-sabr ala al-maqdurat, kule mwanadamu kusubiri juu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakadiria mambo yake. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kulla yawmin huwa fi sha'n. Kila siku Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika shan, katika kazi. Kila siku, leo huyu yuafa, yule azaliwa, leo huyu amepandishwa daraja, yule ameshukishwa, leo huyu amepewa utajiri, yule amefanywa maskini, leo huyu amesamehewa madhambi yake, leo huyu ameingia katika. Kila yawmin huwa fi sha'n.
Kwa hivyo haya makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile akupe subra, taqallub, tahawul min halin ila hal. الدنيا ما تبقى دائمة في حالها على إنسان، ما تبقى. يوم لنا ويوم علينا ويوم نساء ويوم نسر. Siku moja ni yetu, siku nyingine ni juu yetu, siku nyingine tuna furaha na siku nyingine tuna majonzi. Kawaida maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tastain billahi azza wa jalla ala naibati alhaya, katika haya mambo ya subra. Kisha anasema mwanachuoni Ibn Rajab kumaliza maneno haya, anasema wala mu'ina lahu ala dhalika illa Allah azza wa jalla, hakuna anayemwezesha kutekeleza mambo haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yote matatu, fi'l al-ma'murat wa tarki al-mahdhurat wa sabri ala madha, ala al-maqdurat. Hakuna anayemwezesha mwanadamu isipokuwa kuyatekeleza haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ni aina ya kwanza ya isti'ana. Nadhani imefahamika insha Allah ta'ala. Aina ya pili ya isti'ana ya ikhwan, al-isti'anatu bil makhluq, ni kutaka msaada kwa mwanadamu, kwa kiumbe, afwan, kutaka msaada kwa kiumbe. Wal-isti'anatu bil makhluqi, na kutaka msaada kutoka kwa kiumbe, kiumbe mwenzio aliyeumbwa kama wewe. Lahu suratan, ina sura mbili ndani yake. As-sura al-ula, sura ya kwanza, an yakuna al-makhluq alladhi yutlabu minhu al-isti'ana min al-jinn, awe huyu kiumbe ambaye anaomba msaada kutoka kwake awe ni jini. Hii ni sura ya kwanza. Aina ya pili ya isti'ana ni kuomba msaada kutoka kwa kiumbe. Hii kuomba msaada kutoka kwa kiumbe ina sura mbili. Sura ya kwanza, awe kiumbe huyu anayeomba msaada awe ni jini. Fa in kana kadhalik, ikiwa sura ni hiyo kama tulivyotaja, fa jumhurul ulama ala anna dhalika muharramun shar'a. Jamhuri ya wanazuoni wa sheria wote wamesema kwamba kutaka msaada kutoka kwa kiumbe anayeitwa jini muharramun, ni haram shar'an, kupitia kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Haram, muharram. Limadha muharram? Wanasema liannaha, kwa sababu kuomba msaada huko kutoka kwa huyo kiumbe jini, wasilatun ila ibadatihim almufdhiya ila shirki billahi azza wa jalla, kwa sababu hiyo inakuwa ni wasila na njia ya mwanadamu inayowapelekea kwenda kuwaabudu hao majini, ambayo inampelekea kwenda kuingia katika shirki. Faqad qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran surat al-Jinn, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum madha rahaqa. Aya inabainisha wazi wazi kwamba msaada wowote ambao mwanadamu anautaka na anautafuta kutoka kwa kiumbe anayeitwa jini ni msaada ambao hautomzidisha mwanadamu isipokuwa rahaqa. Ma hiya rahaqa? Dhullan, ni udhalilifu. Msaada wowote ambao mwanadamu anautaka kutoka kwa jini ni msaada utakaompelekea katika kudhalilika. Atadhalilika tu moja kwa moja. Je, misaada ambayo wanadamu leo wanayoomba kutoka kwa jini, kwa majini, inawapelekea kudhalilika au la? Naam, inawapelekea wanadhalilika. Jini hatakupa msaada hivi hivi, atakupa msaada kwa masharti yake. Moja, unifanyie hivi; ya pili unifanyie hivi; ya tatu unifanyie hivi. Mwisho kuja ukiangalia umedhalilishwa na jini ili yeye akupe msaada wako, sababu wewe hujui hali ya jini ni hali gani. Majini kuna Muislamu kama sisi, kuna Muislamu kisha akiwa ni Muislamu, kuna Muislamu ambaye ni Muislamu afuata sunna, na kuna Muislamu ambaye ni mubtadi' katika majini vile vile kuna mubtadi'. Halafu kuna majini ambao ni kufar, halafu kuna majini ambao ni munafiqun, halafu kuna majini ambao ni zanadiqa, ambao kuna majini fusaq, ahlul fisq wal isyan. Wewe utajuaje yule jini unayezungumza naye ni aina gani?
Unao ilmu al-ghaib? Una ilmu al-ghaib? Humoni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Majini ni alamul ghaib, alam al-ghaib, ulimwengu wa ghaib. Huna habari hiyo kabisa. Wala yeye hatakuonesha kitambulisho chake yuko namna gani, hawezi kukwambia. Na akikwambia 90% amekudanganya au zaidi. Kwa hivyo inapelekea katika mwanadamu kujidhalilisha. Fazaduhum rahaqa dhullan wa khidlanan. Kwa hivyo hakuna msaada ambao mwanadamu ataupata kutoka kwa majini. Ndio maana wakasema wanazuoni muharramun shar'an, ni haram moja kwa moja, hakuna msaada kutoka kwa jini. Kwa hivyo ukipatikaniwa wewe mwanadamu unataka msaada, yule kiumbe ambaye unaambiwa huyu ni jini anaweza kukupa msaada huo, ukisikia tu ni jini sema basi خلاص, sina haja ya msaada wake. Lakini huyu anaweza kukufanyia hivi na hivi na hivi, la, sina haja. Ni mambo ambayo yanakupeleka katika shirki moja kwa moja, moja kwa moja. Kama vile leo Waislamu wengi vile walivyoingia katika mambo ya shirki kupitia kwa majini, wanaume na wanawake. Kazi ya kwenda kuandikiwa katika makombe na mambo mengine kama haya. Watu wanapata matatizo wanakwenda kwa majini. Mwanamke, naam, wasemaje? Talasimu, naam, na zile hirizi na mambo mengine kama hayo. Hii ni sura ya kwanza ya ikhwan, inajulikana. Sura ya pili, an yakuna al-makhluq al-matlub minhu al-isti'ana min al-ins, awe mwanadamu ambaye au awe kiumbe ambaye anatakiwa msaada kutoka kwake ni kiumbe mwanadamu. Hii ni sura ya pili. Sura ya kwanza kiumbe jini, tumejua hukumu yake, tumejua na dalili. Hukumu yake ni hii na dalili yake ni hii. Sura ya pili ni msaada ambao mwanadamu anautaka na kuomba kutoka kwa mwanadamu mwenzake. Hii sura ya pili fihi halan, ina hali mbili. Ikhwana, maneno sikizeni kwa makini kwa sababu yana migawanyiko gawanyiko huko ndani. Kwa hivyo kitatizika kidogo niambie nipate kurudia ili upate kuelewa na kufahamu vizuri. Sura ya pili katika nau ya pili ina hali mbili. Alhalatu alula idha kana at-talab fi amrin min maqduri al-insan, ikiwa huo msaada unaoomba kutoka kwa mwanadamu ni msaada wa jambo ambalo mwanadamu anaweza kulifanya, fahiya jaizatun shar'an, kwa itakuwa msaada huo kuomba unajuzu kisheria, unafaa kisheria. Jambo ambalo unaliomba msaada kutoka kwa mwanadamu mwenzio, na jambo hilo ambalo unaliomba kutoka kwa mwanadamu mwenzio ni jambo ambalo linawezekana kwa mwanadamu huyo kulifanya. Hadhihi sura jaizatun shar'an, kisheria sura hiyo inafaa. Ad-dalil, ma ad-dalil? Wanasema ad-dalilu ala dhalika qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi sahih, wallahu fi auni al-'abdi ma dama al-'abdu fi auni akhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala saa zote huwa yuko katika msaada wa kumsaidia mja wake maadamu yule mja wake anakuwa ni mwenye kumsaidia mja wake mwenziwe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapomsaidia muislamu mwenzio anapokuwa na shida, akikujia kutoka aun, kutaka aun, hii ndio isti'ana, kutaka msaada, na wewe ukasimama kumsaidia, Allah subhanahu wa ta'ala na wewe atakusaidia fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo hii sura jaizatun shar'an. Sura ya pili ya msaada kwa mwanadamu mwenzio ni fima la yaqdiru alayhi al-insan, ni katika jambo ambalo mwanadamu hawezi kulifanya. Hadhihi sura muharrama shar'an, sura hii ni haram vile vile shar'an. Mfano wake ni vipi? Mfano wake ni kutaka msaada kwa mwanadamu ambaye amekufa. Mwanadamu ambaye amekufa, amefariki, amezikwa kule ndani kaburini, Halafu asimame mwanadamu mwenziwe ende akamtake msaada kule aliko kaburini na yeye amekufa. Hadha talabu al-aun min man? Min al-insan. Hal fi maqdurihi an yuwaffira hadha al-aun? Je, anaweza mwanadamu huyo kutekeleza msaada huo? Aljawab la, hawezi. Kwa ushahidi wa maneno gani? Kwa ushahidi wa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Fatir aya 97 98. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao mnaotaka misaada kutoka kwao, mnawaomba pasina Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkarudi mkawaomba hawa ambao mnawaomba, ma yamlikuna min qitmir, hawa miliki hata qitmir. Ma huwa alqitmir ya ikhwan? Qitmir ni nini? Ha? Chumchumu. Ha? Chungu chungu. Nini chungu chungu? Ha? An-naml. Mfano wa chungu. Qitmir hasa katika lugha ya Kiarabu ni nini? Qitmir. Ha, amin. Ha? Nini atende? Ganda. Ganda la konde la tende. Qishr an-nawa, nawat at-tamr. Qishr lile ganda lake. So mnajua tende ya ikhwan? Eh? Ukoko. Sio wa nje, wa ganda, wa ile konde ya ndani ile. Naam. Ile ule ukoko wake, ile ganda lake lile. Tuna tende ikhwan, wacha tende, ndani ya tende kuna ile konde yake ya ndani. Ile konde ya ndani inapokauka, nyinyi mnajua kwamba inatengeneza nini? Inatengeneza ganda pale juu yake. Lile ganda la juu la konde la tende inaitwa qitmir katika lugha ya Kiarabu. Wale mnaowaomba pasina Allah Subhanahu wa Ta'ala hawamiliki hata hilo ganda la konde la tende, hawezi kumiliki. In tad'uuhum, mnapowaomba, la yasma'u du'aakum, hawasikii kabisa maombi mnayoomba. Yuko pale kaburini amekufa, atasikia vipi? Kif yasma' hu mayit? Ma yasma' shay'an ya ikhwan. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta kitu ambacho kinaitwa katika lugha ya usul faradhia, iftiraf. Lau kama wangeweza kusikia. Kwa hivyo mukaddima ya kwanza ni kwamba hawasikii. Tukija katika mukaddima wa pili, tukikadiria kwamba wanaweza kusikia, hawezi kusikia, lakini tukikadiria kwamba faradha kwamba wanaweza kusikia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walau sami'u mastajabu lakum, hata kama lau wangeweza kusikia humo waliko, pale waliko wangeweza kusikia, wasingeweza kuwapa na kuitikia au kuyatekelezea yale mnaowaomba na yale mnaowataka. Leo asimama mtu amama al-qabr, amama ad-dhariha, asimama yad'u au yatlub min hadha al-mayit al-aun wal-madad wal-ghawth. Aomba mtoto, aomba mali, aomba kazi, hana kazi, aomba kazi pale kaburini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza akwambia hasikii, thaniyan akwambia mbali na kwamba hasikii au lau kwamba angeweza kusikia, mastajabu lako. Je, angeweza kusimama yeye akaenda kutafutia kazi? Hawezi, amekufa pale ndani. Hayastati. Hawezi kukuletea mtoto, hawezi kukuombea kazi, hawezi kukuletea kukunufaisha kwa njia yoyote wala kukudhuru kwa aina yoyote. Ma yastati. Kwa hivyo ikhwan, hili jambo ni muhimu katika hii aina ya pili. Narudia, an-naw' athani min al-isti'ana, al-isti'anatu bimadha? Ha? Bil makhluq. Ahsant ya Ibrahim. Wal-isti'anatu bil makhluq lahu au laha suratan. الصورة الأولى أن يكون المخلوق من الجن. الحكم الاستعانة به محرم شرعا. دليل tumezitaja na wanazuoni wa kisheria wanasema li anna dhalika wasila ila madha?
Ila ibadatihim المفضيه للشرك بالله عز وجل. الصورة الثانية أن يكون المخلوق من الإنس. Hii sura ya pili tumesema fihi halan. الحالة الأولى أن يكون الإنس قادرا في توفير العون. Awe huyu mwanadamu anayeomba awe ni mwanadamu ambaye aweza kuleta ule msaada anayeomba, ule msaada unaoomba kutoka kwa mwanadamu huyu. الحكم ما هو الحكم هنا؟ الاستعانة. احسنت، هذه الاستعانة هنا جائزة شرعا. الدليل والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. الصورة الثانية tumesema au الحالة الثانية عفوا ni فيما لا يقدر عليه الإنسان. Au mwanadamu huyu hawezi kuleta msaada huo. Kuna mambo ambayo mwanadamu huwezi kumwomba mwanadamu, huwezi kumwomba mwanadamu mwenzio mtoto, huwezi, ma yumkin. Au kumwomba mwanadamu mambo ya ghaib, huwezi. Kwa hivyo unapokwenda kwa mwanadamu mwenzio ukamwambia mimi naona maisha yangu mbona yakwenda hivi, yakwenda hivi, yakwenda hivi, kwa hivyo wewe unamtaka yule mwanadamu uliyekwenda kwake akutazamie mambo yako ya ghaib, kuna nini? Ma yastati. Kwa hivyo hadhihi alhala kadhalika muharrama. يقول الله عز وجل والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. النوع الثالث أين يتاتو استعانة يا إخوان؟ الاستعانة بالأعمال الصالحة. الاستعانة بالأعمال الصالحة ni kutaka msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa amali njema, kupitia kwa amali nzuri, kutaka msaada kupitia kwa amali nzuri. Na hii aina ya tatu ndiyo iliyokuja hapa sasa katika sura al-Baqara, wasta'inu bisabri wasala. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sasa ufahamu hii sura yote isti'ana mpaka uje ufike hapa katika wasta'inu bisabri wasala, kwa sababu bila kufahamu maneno haya unaweza kutatizika. Utasema mbona wakati mwingine Allah katika Qur'ani yasema ista'inu billah, halafu wakati mwingine asema ista'inu bisabri wasala. Sasa ni vipi, billahi au bisabri? La, usitatizike. Ni muhimu ufahamu haya maneno ili upate kuweka kila sehemu ya maneno pahala pake, na utata utaondoka utakapojua kwamba hii isti'ana kumbe imegawanyika katika anwa mbalimbali. Kwa hivyo hii iliyokuja katika aya ya 45 ni aina miongoni mwa aina za isti'ana ambayo inaitwa isti'ana bimadha? Bil a'mali as-salihah. Ndipo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa anawaambia Mayahudi na kutuambia sisi vile vile, anatuambia tutake msaada juu ya mambo yanayotukumba katika ulimwengu huu kupitia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kwa kusubiri, na jambo la pili kwa sala. Na mambo haya mawili yote ni mambo ambayo yanamwezesha mwanadamu kutaka msaada. Kutaka msaada ala madha? Ala nawaibil haya. Yani kwa maneno haya ikhwan, maana yake ni kuwa ewe mwanadamu, unapofikwa na matatizo katika ulimwengu huu, unapopata shida, unapopata msukosuko, ashadaid, albala, الأمور العظيمة التي تواجهك في هذه الحياة, utakabiliana nayo kwa namna gani? Kabiliana na mambo hayo kupitia kwa mambo haya mawili, subiri na uswali. Ndio maana ya aya hii. Kusubiri inajulikana kwamba mwanadamu anapofikwa na msukosuko, anapofikwa na balaa na shadaid na masaib, unatakiwa usubiri. Tuje katika swala. Tuje katika sala. Hii kusubiri tutakuja kueleza kwa kirefu zaidi kwa sababu kuna aya yake inakuja mbele. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'a as-sabirin. Hiyo inakuja kule mbele aya 153.
Hapa katika 45 tarkiz inakuja katika sala. Kule katika 153 imekuja tarkiz ala madha? Ala sabr. Ndio maana akasema inna Allaha ma'a sabirin. Hapa tarkiz imekuja katika sala, ndio maana akasema wa innaha lakabira. Innaha inarudi katika nini? Katika sala. Tuje katika sala ya ikhwan. Ahamia na umuhimu wa sala, sala inamsaidia mwanadamu namna gani katika kusubiri au katika kutekeleza mambo yake ya maisha haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha maneno haya kwa njia ya hikma na njia ya balagha ya hali ya juu katika Qur'an. Ukisoma Qur'ani kwa makini na kwa ufahamu mkubwa, utajua muujiza mkubwa ulioko na siri kubwa zilizoko ndani ya Qur'an kupitia kwa maneno haya aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Sala inamwezesha mwanadamu kusubiri. Wanasema wanazuoni maneno yafuatayo, yasikize kwa makini ya ikhwan. Swala inamwezesha mwanadamu taakidan, katika hali ya taakid unatakiwa usali katika hali ya taakid katika hali hizi tatu zifuatazo. Hali ya kwanza, inda nuzuli albala'i washadaidi wa ta'arrudhi almu'minina lilbala washadaid, wakati wa fitan na waumini kukabiliwa na balaa na shida. Fi waqti alfitan, katika wakati wa fitna, wa ta'arrudhi almu'minina lilbala'i washadaid, na waumini kukabiliwa na wakati wa shida na wakati wa balaa. Wanatakiwa waumini waswali kwa wingi. Kwa hivyo tunatakiwa sisi kwa jumla tukabiliane na misukosuko ya ulimwengu huu kwa mambo mawili. Kwanza tusubiri, na pili tuswali. Lakini ala wajhi taakid katika hali tatu. Hali ya kwanza, wakati waumini wanapokabiliwa na fitan, tunapoingia katika wakati wa fitna, na waumini wanapokabiliwa na balaa na shadaid. Sasa hivi wakati huu sisi waumini tunapoishi huu wakati wa sasa ni wakati ambao tumekabiliwa na fitan au la? Ni wakati tumekabiliwa na fitna za aina nyingi. Ni wakati ambao waumini na waislamu wamekabiliwa na shadaid na balaa za kila aina, balaa za kisiasa, balaa za kiuchumi, balaa za amani, balaa za kila aina za shahawat na mengineo na mengineo mengi nyinyi mnayajua. Wakati huu tunaoishi ni wakati mgumu, fitna kaqita min al-layl al-mudhlim. Wanatakiwa waislamu wa ikhwan wakati huu, hakuna wakati waislamu wanatakiwa kuswali kwa wingi kuliko sasa. Ad-dalil, sikiza hii aya kwa makini. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus, wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimus salah. Ukitaka kuyafahamu maneno haya vizuri, ingia katika tafsiri ya mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema wa kana hadha wallahu a'lam fi waqti ash-shada'id wal mihan libani Israila min qibali Fir'auna wa qaumi. Wakati huu Musa alayhi salam na ndugu yake wanapewa wahi juu ya maneno haya. Anasema mwanachuoni Ibn Kathir, ulikuwa ndio ule wakati wa mitihani na balaa walizozikabili Banu Israil kutoka kwa Firaun pamoja na watu wake. Fa umiru, ndipo hapo wakaamrishwa bikathrati salah, wasali kwa wingi. Sasa Unganisha maneno haya na aya hii ya 45, unganisha maneno haya na aya 153 ya suratul Baqara, uangalie utukufu wa Qur'an na muujiza wa Qur'an. Kwa hivyo wakati waumini na waislamu wanapokabiliwa na hali za shadaid na hali za balaa, wanatakiwa wasali kwa wingi. Kwa hivyo kwanza aqimu sala, simamisheni sala. Ndio amri waliopewa Musa pamoja na Harun pamoja na Bani Israil. Wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa liqaumikuma, man qaumuhum? Bani Israil. An tabawwa liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimu salah. Wakati wa mihan, wakati wa shadaid, wakati wa balaa ta'sifu bil umma, umiru bikathrati biiqamati salah. Watu wanaamrishwa kusimamisha sala. Halafu angalia ijaz ya aya hii. Hii aya iliyo katika sura Yunus. Kaifa khatamaha Allah azza wa jalla? Kaifa khatama hadhihi al-aya? Madha qala? Qala wabashshiril mu'minin. Na wabashirie waumini. Waislamu hapa waumini wako katika hali ya balaa na hali ya mitihani na hali ya misukosuko kutoka kwa Firaun na watu wake. Thumma yaqulu al-Maula azza wa jalla wabashshiril mu'minin, na wabashirie waumini juu ya nusra itakayowashukia na faraj min Allah azza wa jalla. Kaif? Ya kwamba lau watasali, watasimamisha sala, basi akid na yaqeen na bithiqa min Allah azza wa jalla sayatihim an-nasr wal faraj. Ndio wape bishara. Wakisimamisha sala basi wape bishara ya kwamba nusra itawajia. Tuweke maneno haya katika mizani yetu leo sisi Waislamu katika maisha ya leo, kwa sababu Qur'ani hii imeshuka ili Muislamu afaidike nayo kila wakati, sio wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam peke yake, ila qiyam saa. Kwa hivyo tukiangalia maneno haya ya ikhwan, tukiyapima katika mizani ya leo ya maisha ya leo ya mwanadamu, hii misukosuko ambayo waumini leo yanatukumba na balaa na fitan za kila aina, tujue kwa yaqeen kwamba al-makhraj wan-nasr wal-faraj min Allah azza wa jalla sayatina biiqamati as-salah, tukisimamisha sala. Na maadamu sala bado haijasimama kisawa sawa, tujue nusra bado iko mbali ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka sala isimame sawa sawa. Mbali na kuswali, na tukithirishe katika swala, kwa sababu kuna iqamati sala, alafu kuna kule kuswali kwa wingi zile swala za nawafil. Sababu hayo ndio mambo ambayo yanamwezesha mwanadamu kuondoa zile balaa na fitan na mihan, kama walivyoambiwa Musa alayhi salam pamoja na watu wake. Tunaendelea baada ya adhan. Naam ya ikhwan. Kwa hivyo tumesema tataakadu ahamiyatu salati fi thalathi halat. Tataakadu ahamiyati al-isti'anati bis-salah fi thalathi halat. الحالة الأولى الاستعانة بالصلاة في وقت الفتن وتعرض المؤمنين للبلاء والشدائد. Hii ni hali ya kwanza. الاستعانة بالصلاة في وقت الفتن وتعرض المؤمنين للبلاء والشدائد. Leo Waislamu wanapokumbwa na mambo mazito kama haya tunayoona leo na misukosuko ya kila aina min a'da'i al-islam wal muslimin wa min dakhil al-islam wa kharijihi, Waislamu wanatakiwa wasimamishe sala. ويؤكد هذا المعنى قوله تعالى وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة. الحالة الثانية الاستعانة بالصلاة في القيام بالدعوة وأعبائها وتبعاتها.
Al-isti'anatu bis-salah fi al-qiyam bid-da'wa wa a'ba'iha wa tabi'atiha, ni kutaka msaada au kujiegemeza kwa sala katika kutaka msaada katika mambo ya da'wa na ile misukosuko ya da'wa na yale mambo ya mitihani yanayohusiana na da'wa, unatakiwa usali. Sijui kama tuko pamoja ikhwan katika maneno haya. Hali ya kwanza tumeiona kwamba hali ya kwanza inasema swala inatakiwa zaidi pamoja na subra, bila shaka subra inajulikana, ingawa ufafanuzi zaidi wa subra itakuja katika aya inayokuja mbele, lakini swala inatilika mkazo wake hususan katika hali hizi tatu ambazo tumezitaja. Hali ya kwanza tumeibainisha wakati waumini na Waislamu wanapokumbwa na mikasa na mitihani na misukosuko. Na hali ya pili ni wakati Muislamu anataka kusimamisha kazi yake ya da'wa. Kazi ya da'wa sio kazi rahisi. Kazi ya da'wa ni kazi iliyo na misukosuko, kazi iliyo na mitihani, kazi iliyo na panda shuka nyingi. Ndio zile katika zile al-usul anasemaje, wasabri ala al-adha fi. Kwa hivyo ikhwan, da'wa sio kazi rahisi. Kama ulikuwa unadhania da'wa ni kazi rahisi, ufahamu wako ulikuwa ni makosa. Ukiingia katika kazi ya da'wa baadaye, ukishaingia hapo ndio utaona na ndipo utajua kazi ya da'wa iko namna gani. Sukosuko mingi, utapata kila aina ya mtihani, utapata kila aina ya fitna, kila aina ya fitna utapata. Na zote hii mitihani na hii fitna inaangaliwa msimamo wako wewe wa da'wa, na imani yako inapimwa iko namna gani. Je, wewe unafanya kazi hii ya da'wa ni katika wale ambao mudhabdhabina baina dhalik, la ilaha ula wa la ilaha ula, au msimamo wako uko vipi? Au msimamo wako uko vipi katika kazi ya da'wa? Zito. Kwa hivyo Muislamu anapokuwa katika kazi ya da'wa, hasa wale duat, yasta'inuna bisalah fi tabi'at hadhihi da'wa wa fi alqiyam bihadhihi da'wa wama fiha min at-tahaddiyat wal umur al-'azima, yale mambo mazito yanayofungamana na da'wa hii. Ushahidi wa maneno haya dalili. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumpa mtume wake Muhammad sallallahu wa salamuhu alayhi, alipotaka kumpa mtume wake kazi ya da'wa mwanzo wa kushuka kwa wahi, mwanzo wa Uislamu ulipoanza Makka, baada ya mtume pale alipobashiriwa na kupewa utume an-nubuwa, akaletewa utume, hapo mwanzo zile siku za mwanzo anapewa kazi ya da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia maneno yafuatayo, yasikize kwa makini. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan au zid alayhi warattil al-qur'ana tartila. Anapewa amri hii ya kuswali, swali qiyamul layl. Ma hikma? Kwa nini naambiwa maneno haya ya ikhwan? Sababu kuna kazi inakuja mbele. Ma huwa hadha al-amal? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa sababu sisi tutakupa mambo mazito uyabebe.
Na ili uweze kuyabeba mambo hayo mazito, inabidi utake msaada kwa kuswali. Swali uweze kusimama katika da'wa. Kwa hivyo as-salah ya ikhwan, al-isti'ana bis-salah mimma yu'inu al-'abd fi al-qiyam bid-da'wati ila Allah 'azza wa jalla, kama arshada Allah subhanahu nabiyahu sallallahu wa sallamu alayhi biqiyam al-layl. Maneno nafikiri yako wazi kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake maneno haya, amwambia qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan au zid alayhi warattil alqur'ana tartilan. Kwa sababu kazi inakuja mbele, anamwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Qawlan thaqila, mambo mazito tutakupa uyabebe. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akampa mwongozo mtume wake alayhi salatu wasalam kusimamisha sala. Kwa hiyo maneno haya ya ikhwani yanakwenda jamii dua fi dunya, kwamba kazi ya da'wa, yule anayetaka kusimamisha da'wa, mmoja katika mambo ambayo min akad al-umur, katika mambo makubwa ambayo yanatilia mkazo ili yeye apate kusimama imara katika mambo yake ya da'wa, kwanza asimamishe sala, thaniyan vile vile aongeze yukthir min as-salawat khasatan an-nawafil minha, sala za nawafil. Na ukipata msukosuko katika kazi yako ya da'wa, simama usiku, swali qiyam al-layl, kithirisha katika nawafil, na halafu angalia Allah subhanahu wa ta'ala namna atakavyokusaidia katika mambo yako ya da'wa. Kwa hivyo ujumbe huu unakwenda kwa Waislamu wote, lakini ala wajhi al-khusus ila ad-du'at, wale waliomrithi Mtume alayhi salatu wasalam katika kuifanya kazi ya da'wa. Na sote sisi tunatakiwa tumrithi Mtume alayhi salatu wasalam katika kazi hii. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, mimi pamoja na wale watu wote ambao wanaonifuata, sote tunatakiwa tuifanye kazi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hali ya tatu katika zile hali ambazo tataakadu fiha ahamiyat as-salah, al-isti'anatu bis-salati fi nawaib al-hayah min al-masaib wal-ahzan, ni kutaka msaada kupitia kwa sala au kwa kuswali katika yale mambo ambayo yanamsibu mwanadamu yeye mwenyewe. Ni muhimu tofautisha hii pamoja na ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni waumini wote kwa jumla. Hii ya tatu ya mwisho ni Muislamu mmoja au wawili yanayomsibu katika mambo ya msiba au katika mambo ya huzuni. Na haya ni kawaida ya mwanadamu katika maisha. Kawaida ya mwanadamu. Nafikwa na misiba, nafikwa na mambo ya huzuni. Unapofikwa na mambo ya huzuni na msiba, unatakiwa uswali. Moja katika mambo yatakayokuondolea na kukupunguzia huzuni ni kuswali. Ukipata mkasa, ingia katika swala uswali. Angalia athari ya swala namna itakavyokupunguzia katika mambo yako ya huzuni na mambo ya msiba. Msiba wa aina yoyote ukikufika, simama uswali. Simama uswali, ingia katika swala uswali. Ushahidi wa maneno haya, dalil ala hadha, kwanza kauluhu ta'ala, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, Sura al-Baqara aya 153. Hii aya ambayo tutakuja kuisoma kule mbele, lakini ni ushahidi wa maneno haya tuisome. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'a sabirin. Hapa katika 45, wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, huko inna Allaha ma'a sabirin. Halafu baada aya moja ambayo inasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya maneno haya, anasemaje? Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri as-sabirin. Kwa maneno haya yameshikana ya ikhwan.
Kwa hivyo katika kusubiri ujue kuna kusubiri katika mambo ya huzni ya misiba yanayokusibu. Na moja katika mambo unayotakiwa kuyafanya misiba inayokupata, unatakiwa uswali. Unatakiwa uswali. Ina athari kubwa sana katika nafsi ya mwanadamu na katika imani ya mwanadamu na katika maisha ya Muislamu kule kuswali unapofikiwa na msiba. Na ndio maana mafunzo haya Mtume wetu alayhi salatu wasalam alikuwa akiyatabikisha ili atufundishe sisi Waislamu. Rawa al-Imam Abu Daud bi isnad hasan min hadith Hudhaifa radhiyallahu anhu wa ardhah qala kana Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi idha hazabahu amrun faragha ila salah. Tatbiq amali fi'li min an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wetu alayhi salatu wasalam asema fi hadithi Hudhaifa fi sunan Abi Daud bi isnad hasan, anasema Mtume alayhi salatu wasalam kana idha hazabahu amr, Mtume anapofikwa na jambo lolote la kumtia huzni, la kumsikitisha, jambo lolote la kumsikitisha, la kumhuzunisha, Mtume alayhi salatu wasalam faragha ila salah, hapo hapo anakimbilia kuswali, hapo hapo kimbilia kuswali. Sasa ikiwa jambo lile la huzni limemfikia, swala inayokuja ni swala ya faradhi, anaswali salatul faridha. Kama swala ya faradhi iko mbali, anasimama anaswali swala ya sunna pale pale. Hadha huwa hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, as-sahabatu al-kiram waliokuja baada yake vile vile wakayatekeleza kutufundisha sisi Waislamu leo kwamba Muislamu anapofika na mambo kama haya anatakiwa na yeye asali. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anataja katika tafsiri yake an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, annahu nu'iya ilayhi akhuhu. Huyu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliletewa siku nyingine habari za kufiliwa na ndugu yake Ibn Mas'ud, wa huwa fi safar, yeye akiwa safarini, yuko safarini, akaja bwana mpaka pale kwa Ibn Mas'ud, afwan Ibn Abbas afwan Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akaja akaletewa habari za kufiliwa kwa ndugu yake, akaambiwa ndugu yako amefariki, wa huwa fi safar, na yeye yuko safari. Fatanaha an at-tariq, nasema Ibn Kathir katika tafsir, Ibn Abbas akaondoka katika ile njia ya safari, akasimama kando. Fa anakha, ay fa anakha rahilata, akamteremsha yule kile kipando chake, akashuka. Fa salla rak'atayn, akasali rak'a mbili. Atala fihima aljulus, kile kikao alichokiswali katika zile rak'a mbili akakifanya ni kikao kirefu sana. Rak'a mbili aliswali, na kile kikao cha sala alichosali rak'a mbili kikao ni kikao kirefu. Thumma masha, halafu akaondoka, akaja masha ila rahilati, akaja katika kile kipando chake akakipanda ili aendelee na safari. Wa huwa yaqul, na huku akisema Abdullah ibn Abbas, huku akisema wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, huku akisoma aya hii. Kwa hivyo mafunzo haya vile vile wameyatekeleza sahabatu Rasulillah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na sisi vile vile tunatakiwa ikhwan, mafunzo haya tuyahuishe mafunzo haya, sababu ni kama ambaye yamekufa. Tunatakiwa tuyahuishe mafundisho haya Mtume alayhi salatu wasalam. Unapofikwa na msiba, mambo ya huzuni, pale pale nenda katawadhe, swali raka mbili. Kisha wewe mwenyewe angalia athari ya hizi raka mbili utakazoziswali katika maisha yako na katika imani, na juu ya ule msiba ambao umekusibu, namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokukhafifishia uzito na balaa hii ambayo imekufikia. Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee sote balaa na misiba na mambo mazito ambayo yanawafika Waislamu leo.
Ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.